Watuhumiwa hao niliowataja wanne, majina yao ni kama ifuatavyo. Mtuhumiwa wa kwanza ni Moses Hadwin Andrew, ana miaka 28, kabila Mngoni, ni mkazi wa Mtafani hapa Mwera. Mshtakiwa wa pili ni Amada son of Shamsha au jina lingine Musa, ana miaka 21, ni Mshirazi na mkazi wa Meli Tano maeneo ya Mwera. Mshtakiwa wa tatu ni Ali Abdalla, jina lingine Abdalla tena, miaka 48, ni Mshirazi na mkazi wa Migombani. Mshtakiwa wa nne anaitwa Abdulrahmani Saidi, miaka 32, Mshirazi na mkazi wa Migombani. Watuhumiwa hao wote wanahojiwa kutokana na ukamatwaji na kupatikana pikipiki hizo zilizokamatwa. Natoa wito kwa wananchi ambao huko nyuma waliwahi kuibiwa pikipiki zao kufika katika kituo cha polisi cha Tunguu ambapo vielelezo hivyo vipo ili kuweza kuzitambua hizo pikipiki. Lakini namba mbili, nitoe wito tena kwa wananchi kuendelea kushirikiana na jeshi la polisi kutoa taarifa za siri za wahalifu na uhalifu ili tuweze kupambana nao kwa kushirikiana nao wananchi ili kuweza kukomesha matukio ya uhalifu yanayotokea katika maeneo yetu. Ndugu wanahabari, baada ya kuyasema hayo, pikipiki zenyewe ambazo nilikuwa ninazitaja mbili ni hizi hapa kama mnavyoziona, zote ni aina TVS. Kwa hiyo kama nilivyotangulia kusema, natoa wito wananchi waweze kufika katika kituo cha polisi waweze kuzitambua ili mambo mengine ya upelelezi yaweze kuendelea na watuhumiwa tuweze kuwafikisha mahakamani. Nawashukuru sana kwa kunisikiliza.